Ya kaunti ya Nairobi sasa imeongeza majukumu yake kufuatia kukamilishwa kwa uhamishaji wa huduma za maktaba na kamati ya kiufundi ya mahusiano ya serikali kupitia kutia saini mkataba wa mwelewano kati ya kaunti ya Nairobi na idara ya huduma za maktaba nchini. Akizungumza wakati wa kutia sahihi mkataba huo, katibu wa kaunti ya Nairobi Patrick Analo anasema kukamilika kwa uhamishaji wa kazi ya maktaba hadi kaunti ya Nairobi kutakuza pakubwa uwezo wa kusoma na kuandika, kuimarisha utamaduni wa kujifunza na utoaji bora wa huduma za maktaba katika ngazi ya mashinani.
This is a historic day when we have received the assets of the library in Kibra. And it's a great opportunity because it provides a platform for the entire population of the city of Nairobi, and more so the sub-county within which this library is located.
We are on a mission as IGRTC, commanded by the Constitution and commissioned by His Excellency the President to oversee the transfer of all devolved functions to county governments. And we are gratified, therefore, that there is this event where the National Library Service is transferring a national asset until now to the county government.
The national government has seamlessly transferred 61 branch libraries to the counties, and today we are witnessing the second phase of the devolution, which is about the transfer of assets. The national government will always be ready to support in the capacity building of staff within the counties. We shall also continue supporting the growth and development of libraries in this country.
Ni afueni kwa wakazi wa Wajir Mashariki baada ya kufunguliwa kwa ofisi ya kwanza katika eneo bunge hilo ambayo itasaidia kuimarisha utoaji huduma katika eneo hilo. Kituo hiki kipya kilichoanzishwa